Na vile vile kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki, yakatoka kwenye maziwa kama maziwa ya Wazanzibari kwa kuyatia kwao maji, maana maziwa haya hutiwa maji. Ole wenu nyie mnaouza maziwa mukayatia maji, siku ya Kiyama mtakuja kutakiwa muyabague, hamtoweza kuyabagua. Bora maziwa uze ghali kuliko kuyatia maji, uza ghali bora kuliko kuyatia maji. Sasa peponi haya maziwa yapo, Allah kayaweka. Wa anharu min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali safi kabisa, sio asali ya kugushi wala sio asali ya Pemba, ni asali ambayo Allah kaitengeneza kaiweka mle peponi kwa ajili ya wacha Mungu. Ya Rabbi, tutie waja wako kwa peponi. Wa anharu min asalin musaffa wa anharu min khamri, na mna mito ya pombe. Wa anharu min khamri ladhatin lisharibina, watakunywa wale wacha Mungu humo, tena ladhatin lisharibi, itakuwa ni tamu kwa watakaokunywa, yani ni nzuri kweli kweli ilo pombe. Hapa duniani tumekatazwa kunywa pombe, lakini peponi Allah kaiweka pombe. La yusaddauna anha wala yunzifu. Katika sura Al-Waqi'a Allah anasema haiumizi vichwa wala mtu hapotezi akili. Tutakunywa hiyo, watakunywa watu wacha Mungu. Na nasema na mimi tutakunywa, sijitoi. Tutakunywa, lakini mpaka hiyo tumekufa salama. Sitaingia kwa sababu ya ushehe wangu, sawa eh? Nitaingia kwa hatima njema nitakayoimalizia. Kwa hiyo watakunywa humo watu wacha Mungu inshallah. Lakini Allah akasema kaman huwa khalidun finnari, maisha haya ya peponi mazuri haya. Ikaendelea huko kwamba walahum fiha min kulli thamarat, watapata na matunda, vyakula mbalimbali, wa maghfira, na msamaha kutoka kwa Mola wao. Lakini kama huwa khalidun finnari, maisha haya yatakuwa sawa na yule atakayekaa motoni milele? Hayawi sawa.